Yeye akasema kwamba yeye ni Mungu kabisa. Alipomkujia Ibrahimu, Ibrahimu kamwambia wewe si Mungu, kwa sababu Mungu anatoa jua mashariki analielekeza magharibi. Kama wewe ni Mungu, basi toa kwenye magharibi ulipeleke mashariki. Akashindwa yule bwana, kwa sababu hakuwa ni Mungu. Huyu Namruta bin Kanani alikuwa na mwanamke anaitwa Semiramis. Baada ya kifo chake huyu bwana, huyu mwanamke alikuja kwenye baraza lake akawaambia kwamba Namruta hajakufa bali ameenda kwa miale ya jua. Kisha yule mama akamchukua mmoja katika wale mawaziri wake, bimaana maaskari wake, akafanya naye zina. Ikiwa ni mwezi wa 12 tarehe 25, yule mama alipopata mimba kisha akazaa mtoto. Yule mtoto akapewa jina Tamusi. Sasa kukawa kuna viumbe wangapi? Kuna viumbe watatu. Kuna kiumbe mmoja anaitwa Namruta, kuna kiumbe kingine anaitwa Samus, kuna kiumbe mwingine anaitwa Semiramis. Na ndio mwanzo wa kuwa na miungu mitatu. Kukawa na Mungu Baba anaitwa Namruta bin Kanaan, ambaye kwamba alikuwa anaabudiwa siku ya Sunday, ambayo kwamba inaitwa siku ya Sunday, yaani siku ya kuabudu Mungu jua. Naye Semiramis alikuwa anaabudiwa siku ya wanawake, au Semiramis ambayo leo inaitwa Tuesday. Kisha mtoto anaitwa Tamuz alikuwa anaabudiwa siku ya Monday. Ukawa ndio desturi na system ya kuwa na Mungu mitatu ndani ya moja, yaani kuna miungu mitatu ndani ya moja. Hiyo ni historia ndefu, sitaki kugusia. Sasa Mungu anamwambia kwamba ameona watu wanamlilia Tamuzi wakifanya nini, msomaji?
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Ehe.
Utaona tena na machukizo makubwa kuliko haya.
Endelea.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Ehe.
Natazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
Ehe. Naam. Kama watu 25, endelea.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wameipa kisogo hekalu la Bwana. Yaani kuna watu wanafanya ibada wanaipa, yaani kisogo hekalu la Bwana, wanaingia kinyume nyume ndani ya nyumba ya Bwana. Endelea.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Ehe. Na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki. Endelea.
nao wanaliabudu jua
Nao wanaliabudu jua badala ya Mwenyezi Mungu.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Sawa, walikuwa wanaabudu jua. Sasa leo wewe jiulize, ikiwa wewe wadai kwamba uko katika dini ya haki, je, unamwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa? Kwa sababu hiyo ndio kauli na system ya mitume na manabii, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuone ishara ya Waislamu wangapi jamani? Waislamu ambao tumefika hapa leo, tuone ishara. Ishara ya Waislamu inshallah. Kama wewe ni Muislamu, tuone ishara ya mikono. Waislamu. Haya, wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, wale vipenzi vya Yesu, kama wewe ni Mkristo usione aibu. Wakristo wangapi ambao wanasikiza mawaidha? Wakristo wangapi inshallah? Tuone kwa ishara ya mikono. Wakristo wangapi? Wakristo leo wameingia, najua watakuja. Sasa hao walikuwa wanaabudu jua. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanategemea kwamba jua ndio Mungu wao, lakini leo tunaweka challenge. Kwa nini leo wanadamu wametanganyika mpaka wanaenda kuabudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja? Na hivi wewe ikiwa kauli au kwa desturi yako unaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ni nini matokeo yake mbele yake? Walai, leo tuangalie katika mambo ya Kenya yanavyoendelea. Wanadamu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, wala elimu ya Mungu hawana. Leo tena kule Shakahola, kule sehemu za Kilifi kule, watu wamedanganywa, watu mpaka wanafunga. Mtu anaambiwa usile chakula, wakati kiongozi yake mwenyewe anakula chipsi, anakula ugali, anakula kuku jioni, lakini wafuasi wanaambiwa wale wasile chochote, mwishowe wanapatikana na umauti.
Ndio maana sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufundishana, kwa ajili ya kuendeleza dini inshallah, kwa sababu sitaki kuendelea sana, naona mwalimu mwenzangu pale tu Waziri, sijui unasemaje. Maanake koo yangu leo kidogo pepo wa Marsabit mwingi bana. Ilikuwa ni yako. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu nataka kuona kwa ishara ya mikono tena, kama wewe unaamini Allah ya kwamba ndiye Mungu wa kweli peke yake, hana mfano na hana mwingine. Nataka kuona kwa ishara ya mikono, ndugu zangu Waislamu mlio hapa. Naam, takbiri Waislamu, takbiri Waislamu. Na kwa wale wanaoamini ya kwamba Allah siyo Mungu wa kweli bali Yesu ndio Mungu wa kweli, hebu nione kwa ishara ya mikono. Niko na zawadi yenu pia. Wapo wapi? Hamna. Tuna Wakristo hapa? Hebu kama yupo basi mikono juu. Naam, nafikiri jana tumeanza mkutano vizuri na tukaweka foundation ya kwamba lengo na madhumuni wa mkutano huu siyo malumbano wala siyo kutukana dini ya mtu mwingine wala dhehebu la mtu mwingine, bali Allah ametukirimia wingi wa hekima na elimu ya kuweza kufundishana, kuelimishana na kuelekezana katika njia ya kweli ambayo siyo nyingine bali ni Uislamu. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuja, mmehudhuria, naomba kuweka jambo moja tu wazi kwenu ya kwamba hatuko hapa pengine kuonyeshana ushabiki, nani namba moja, nani ameshindwa, nani kashindwa ama nani ameshinda. Mikutano hii inafanyika worldwide, lakini lengo na madhumuni ni kufundisha, kuelimisha. Wakati mmoja nikiwa katika zama zangu za Ukristo, wakati ambapo nilikuwa nimekabidhiwa makanisa zaidi ya 500, ukienda maeneo ya Mombasa, kuanzia sehemu inaitwa Likoni mpaka Horohoro, ndiyo sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa nimekabidhiwa kama kiongozi. Hayo makanisa nilikuwa nimekabidhiwa kuhakikisha ya kwamba kila Muislamu anaukumbatia Ukristo. Na kulikuwa na mbinu nyingi tu, lakini mbinu ambayo sana sana ilikuwa tukitumia ilikuwa ni mbinu ya kutumia njia ya mihadhara au mijadala kama hii, ambapo watu wanakuwa wengi, Waislamu wanakuja kwa wingi, alafu tunapata nafasi ya kuweza kuwalingania katika Ukristo. Makanisa kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa ni makanisa mengi sana, na hili nalizungumza nikiwa na ujasiri na nikiwa na ushahidi wa kutosha, na kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi Waislamu huwa hatubahatishi katika masuala yetu, wala siko hapa pengine kuonyesha mimi ni bora zaidi kuliko mwingine. Hapana, naeleza kuhusu uzuri wa kuwa Muislamu na naeleza kuhusu uzuri wa Uislamu kwa ujumla. Ulikuwa ukifika Mombasa South Coast, ukiuliza nani mchungaji wa makanisa ya South Coast, basi ungeletwa kwangu. Na kuna watu ambao walikuwa chini yangu wakati wa kupangilia mikakati kama hii. Makanisa yanakupatia budget, upangilie mwaka mzima utakuwa na mikutano mingapi kama hii, mikutano mingapi ya mijadala, ili Uislamu uweze kusambaratika. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunazungumza mbele yenu, Tunaeleza changamoto zetu kwenu, sio utani wala sio mzaha. Mimi nakumbuka vizuri, nilikuwa na ile panel yangu ya kupanga mikakati, ile kamati yangu ya kupanga mikakati ya mijadala kama hii, na bajeti ilikuwa nikikabidhiwa niandike bajeti ya pesa yoyote ninayotaka, lakini tuhakikishe ya kwamba mikutano kama hii inafanyika mwaka mzima. Ukifika sehemu fulani utapata kuna mkutano unaendelea, ukifika sehemu fulani mkutano unaendelea mwaka mzima. Sasa mimi challenge naweka kwenu, iwapo watu ambao wanasema Yesu ni Mungu hawajua ukweli wanafanya juhudi nyingi kama zile, je, sisi letu ni gani ambalo tunastahili kumtekelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nakumbuka mkutano ambao niliufanya wa mwisho kabla niweze kusilimu, tulifanya mkutano mkubwa sana Mombasa, sehemu za Chuda pale, na mkutano wenyewe haukugharimu chini ya milioni, kwa sababu ulikuwa ni mkutano mkubwa, mkutano wa amani. Sasa mimi najaribu tu kuvuta ile picha ya kwamba iwapo ndugu zetu wale wana bidii, wana juhudi za kupanga na kufanya kazi ya kulingania wale ambao sio Wakristo waweze kuwa Wakristo, je, sisi ambao kweli tunafahamu ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya kweli, ni jambo gani ambalo tunaweza kumfanyia Allah bora zaidi kuliko hili la dawa? Hamna. Kwa hiyo hatuko hapa pengine kukejeli mwingine, tuko hapa kuelimishana kama vile ndugu zetu wanavyofanya mikutano yao pia ya kulingania watu waweze kuwa Wakristo. Katiba imeturuhusu, ila hatuko kutukanana, hatupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba yule ni mjinga, yule mwendawazimu. Hapana, tuko hapa maandiko yazungumze na watu waweze kusilimu inshallah. Kwa hiyo wakati mmoja nikiwa darasani katika chuo kikuu cha University of Eastern Africa Baraton, tukiwa pale kwa lengo la kusoma theology, kuna lecturer wangu mmoja nilimuuliza swali wakati tulikuwa tunasoma topic ambayo inaitwa The Divinity of Jesus Christ, yaani uungu wa Yesu Kristo, ya kwamba it is possible that Jesus Christ was God incarnate. He was partly God, partly a human being. Yaani huyo mmoja ni Mungu na huyo mmoja ni mtu. Lakini kwa kuwa tunakwenda shule kusoma, tukawa tunasikiliza, tunafuatilizia wanavyofundisha. Lakini nikauliza swali moja katika Yohana 14:28, baada ya lecture kufundisha, nikamfuata kwa upole nikauliza hilo swali. Nilipoona sipati jawabu, nikuuliza darasa zima swali. Yohana 14:28
Yohana 14:28 nasema, nimesikia kwamba mimi naliwaambia,
inasemaje? Yesu anasema, mmesikia kwamba mimi naliwaambia,
nenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
kama mngalinipenda, mimi Yesu, kama mngelinipenda,
kwa sababu naenda kwa Baba.
naenda kwa Baba. Sasa Yesu kama alivyotangulia kusema kwamba kuna wakati nilikuja nikafahamu ya kwamba ndugu zetu wa Kristo wanaona sisi ya kwamba tunamchukia Yesu. Na kuna baadhi niliokaa na wao nikawaeleza kwamba hata sisi pia tunampenda Yesu, tunamwamini, tunampenda Yesu, lakini tunamwamini kwa mipaka fulani ya kwamba yeye Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Wengi walishangaa. Lakini sasa swala hili la kwamba Yesu ni Mungu, mimi naweka challenge moja tu katika mkutano huu. Challenge moja tu. Baada ya ile andiko kusomwa, nitaweka challenge moja kwa yoyote yule ambaye ataweza kunijibu. Malizia andiko. Yesu anasema ya kwamba ninaenda kwa Baba. Kwa nini anasema anaenda kwa Baba? Kwa kuwa tayari yeye mwenyewe amefahamu ya kwamba siye Mungu. Ndio maana anasema kwamba ninaenda kwa Baba, akieleza wanafunzi wake. Endelea.
Nenda zangu tunaenda kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu unaenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ehe. Ingelifurahi. Takbiri Waislamu. Takbiri ndugu zangu Waislamu. Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Yaani anafahamu kabisa. Sasa katika hii context ama katika muktadha huu, kwa mtu msomi anafahamu tu ya kwamba there is God and there is Jesus Christ. There is God the Creator and there is Jesus Christ. They cannot be one thing. They cannot be the same, and they will never be the same. And these are the words of Jesus Christ in the book of John. Malizia msomaji.
Inazidi kusema kwa sababu kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi, na sasa nimewaambia kabla.
Hiyo inatosha. Sasa hebu nilipomuuliza lecturer iwapo Yesu anasema anaenda kwa Baba, na sisi tunafundishwa kwamba Jesus is God incarnate, at the same time he is God, at the same time he is a man. But here he claims that he's going to the Father. So the question is, if he is God, if Jesus Christ himself is God, then to which Father, to which God is he going to? If I say that I'm God, at the same time I am telling people that I am going to my God. Don't you see the difference? Hebu tufungukeni macho. Lecturer alipomuuliza hilo swali, akanijibu akaniambia ya kwamba the issue of divinity of Jesus Christ in theological researches is a mystery. It is a mystery. Kwa hiyo kitu kinaitwa mystery ni kitu ambacho hakina jawabu, hakieleweki. Na aliponiambia it is a mystery, nikamuuliza, then why should we learn about the divinity of Jesus Christ? If it is a mystery, if I will not understand the Godship of Jesus Christ, if this issue is a mystery, then why are we learning it? Why the need to learn? Lecturer akasema nyinyi watu wa Mombasa mnakuwa na maswali mengi sana ambayo hayaeleweki, lakini nikawa nishapata jawabu tayari. Ndugu zangu Waislamu, ni kufuru sana kusema ya kwamba kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kiwe Mungu. Hapana, tunampenda Yesu Kristo kama mtume wa Mwenyezi Mungu na wala hatumchukii. Ndio maana tuko katika maeneo haya kuweza kufundishana, na iwapo kutakuwa na mchungaji yoyote, ndugu zetu, shida tunaona hapa kidogo Marsabit, ndugu zetu wa Kristo ni waoga, lakini ukija katika sehemu za Nairobi, tunashukuru tunakuwa na wachungaji, tunakaa nao meza moja, tunawaita, tunaweza kudialogue kwa njia nzuri ya amani, tunafundishana. Kama niko pale nachukua, yeye anaeleza kuhusu dini yake na mimi naeleza kuhusu dini yangu, alafu tunakuwa na maswali. Lakini naona Marsabit watu wameingia baridi, watu wanaogopa, lakini mufahamu ya kwamba sisi Waislamu ni watu tunapenda amani na hatuna shida na mtu wala hatuko hapa kutukana mtu. Kwa hiyo meza iko pale, mimi challenge nitawacha tu swali moja tu nitawacha ili niweze kujibiwa, na iwapo nitaweza kujibiwa, basi mimi leo hii mtaweza kurudisha kanisani. Swali langu ni kwamba Yesu anazungumza katika Mathayo 6:9.
6:9
Mathayo 6:9.
anasemaje?
Anasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Naam. Naam. Yesu anafundisha wanafunzi wake kuhusu kuabudu Mungu wa kweli, kuhusu kuabudu Mungu. Sasa Yesu mwenyewe anawaeleza wanafunzi wake, je, tunapokuwa tunaomba, anawaeleza, je, mnafaa kuomba namna gani? Endelea.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anasema fanyeni hivi, semeni hivi, Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni.
kama huko mbinguni.
Tulie, inatosha msomaji. So Jesus was teaching his disciples on how to pray to the Father. Alikuwa anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Sasa swali tu, kama wapo watu wanadai bado Yesu ni Mungu, Yesu anafundisha wanafunzi wake kuhusu kuomba Mungu wa kweli. Je, kwa maneno ya Yesu aliyokuwa anayazungumza hapa, swali la kwanza kuhusu kuabudu Mungu wa kweli, anasema mnapoabudu mnafaa kuabudu namna hii. Haya maneno ya kweli ama ya uongo? Pili, alikuwa anafundisha kuabudu Mungu nani wakati yeye ndio Mungu? Ni kitu gani kilichomshinda siseme ya kwamba mnapotaka kuabudu mniabudu namna hii, lakini anasema mnapotaka kusali kuomba Mungu semeni hivi, Baba yetu aliye juu mbinguni. Kwa hiyo Yesu anafahamu ya kwamba yupo Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, na yeye mwenyewe anafahamu ya kwamba mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Swali, alikuwa anafundisha kuabudu Mungu nani wakati yeye mwenyewe ni Mungu? Sasa swali lile challenge ambayo nitawacha ya mwisho, iwapo tunatokezea maneno ya Yesu ndani ya Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation, yeye mwenyewe anazungumza. Yesu anakiri ya kwamba enyi wanadamu, mimi Yesu, anakiri kwa kinywa chake, mimi Yesu ni Mungu. Iwapo maneno haya yanatoka katika Biblia, basi nafikiri sisi mashehe tulio pale wote mtaweza kuturudisha kanisani. Yesu mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe azungumze, mimi ndio Mungu. Not reported speech but by his own words. Kwa hiyo hii ni challenge na sio challenge ya kutukanana, ni challenge ya maandiko. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu wa Kristo mlio hapa, tuko hapo uwanjani kuweza kuelimishana, kuweza kufundishana kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu wa kweli ni mmoja peke yake, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwapo wapo watu wana elimu tofauti na hii yetu, basi meza iko pale, wala msiogope kukalia vile viti. Ndugu zetu wa Kristo, tuko kwa ajili ya kufundishana na kuelimishana. Maswala ya kutukanana alipitwa na muda. Mkija Nairobi na Mombasa mtakuta tuko katika hall tunafanya peaceful dialogue vizuri, watu wanaufahamu ukweli na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amiri wangu Yusuf, nafikiri ujumbe ndio huu nimeufikisha, na nimeacha kwa sababu ya wakati, nimeacha maswali tu na challenge kwa ndugu zetu ambao watakuwa wamefika ili tuweze kujadiliana katika swala hili la uungu. Tufahamu ya kwamba katika dunia nzima anayestahili kuombwa msaada na kusujudiwa ni Allah peke yake, na ndiyo maana Yesu mwenyewe aliabudu sana Mwenyezi Mungu akiomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Kwa hiyo tunakuta katika Biblia matukio mengi Yesu mwenyewe anaabudu Mungu wa kweli, na ndiyo maana katika Qur'an Allah amezungumza katika Suratul Ikhlas, qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anachofanana nacho. Kwa hiyo usifanye kufuru ya kufanya wengine na kuwapa utukufu mbali na Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muda wangu nafikiri umekwisha. Yupo karibu amiri wetu Yusuf ama naam, Sheikh, tafadhali, nimeacha challenge. Hata mimi koo naona baridi imenichapa.